Naam, mkazi wa eneo la Bible mjini Sumbawanga, Doricas Richard anauguza majeraha baada ya mumewe kudaiwa kumkata masikio kufuatia ugomvi na wivu wa mapenzi baina yao uliotokana na mumewe kuhisi ana hawara baada ya kufuatilia mazungumzo kwenye simu ya mwanamke huyo kwa muda mrefu. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo baada ya mume huyo kuingia ndani na kutaka simu ya mkewe huku akimtamkia kuwa anataka kumkomesha. Hivyo akamkata masikio kwa kisu kisha akatokomea kusikojulikana.
Akaja akagonga mlango. Alipogonga mlango nikamfungulia. Nilipomfungulia akaniuliza, kwa nini unazima simu usiku? Nikamwambia mimi mbona ni kawaida yangu kuzima simu usiku, maana mimi nikilala sipendi usumbufu. Akanambia naomba uwashe hiyo simu, nikaa nimeiwasha. Akanambia nitajie password, nikamtajia. Akaifungua, akanambia kaa hapo. Nikakaa, ndo akaanza kunioji, wewe kwa nini unanisumbua? Maana ugomvi wangu mimi na yeye ni wa muda mrefu, naweza nikasema hivyo. Tumeanza kusumbuana toka muda. Kwa hiyo akaniambia mbona wewe unanisumbua sana? Sasa saa hizi nataka nikukate masikio ili ubaki wa kwangu peke yangu. Ndio hivyo akachukua kisu akaanza kunikata masikio.
Ni mtu kukata nini masikio ni kitendo cha kijinsia kibaya sana. Alafu kamkata masikio akayapeleka wapi?
Sababu ni jambo la ukatili ambalo linaumiza sana. Mimi huyu kama mpwa wangu, na niliposikia habari za kwamba amekatwa masikio, ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Yako mambo mengine ambayo unaweza kuvumilia mtu kaona hili ni jambo la kawaida. Kweli shida zikuwepo toka mwanzo, matatizo haya na yale, lakini tulikuwa tunapatanisha yanaisha. Lakini kwa jambo kama hili amefikia hatua ambayo ni mbaya, ni ya uaji.
Amekatwa masikio na mume wake ambapo kesi yao tumecategorize ni physical violence. Tunaendelea na hii kesi. Huyu bwana ameshtakiwa polisi pale, kwa hiyo hivi polisi wapo kwenye mchakato wa kumtafuta akamatwe, basi aelezee hili swala.
Nalo jeshi la polisi mkoani Arusha limesema mtu anayetuhumiwa kumuua mfanyabiashara wa madini Ruth Mmasi aliyefariki dunia Desemba 11 kwenye eneo la Njiro jijini Arusha anaendelea kutoa ushirikiano kufanikisha upatikanaji wa ushahidi muhimu kuhusiana na tukio hilo. Mwili wa Ruth Mmasi umezikwa jana Mbuguni, Arusha, huku baadhi ya ndugu na jamaa wakimtuhumu mmoja wa watoto wa mfanyabiashara huyo kuhusika kutekeleza mauaji ya mama yake na kumtumbukiza ndani ya chemba ya choo katika nyumba waliokuwa wakiishi.
Ndugu wananchi, kufuatia tukio la kuuawa kwa marehemu Ruth Mmasi, tukio lililotokea mwishoni mwa wiki iliyopita mwaka huu 2021 huko maeneo ya Njiro katika halmashauri ya jiji la Arusha, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Arusha linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kumshikilia mtu mmoja kwa mahojiano ya kina juu ya tukio ambalo limepelekea umauti wa marehemu Ruth Mmasi. Aidha, mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa katika tukio hilo ameendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuweza kupelekea kupatikana kwa baadhi ya vielelezo vinavyohusiana na kesi hiyo. Chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa na niwaombe wananchi, ndugu jamaa na marafiki kuendelea kuwa wavumilivu wakati jeshi la polisi likiendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa mwaka, kumaliza mwaka huu, kumekuwa na matukio ya ukatili katika familia na kuibua simanzi miongoni mwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Sababu kubwa zinazotajwa kuwa ni chanzo cha matukio hayo ni ugomvi katika mapenzi, ulevi, ugomvi miongoni mwa ndugu na migogoro ya kulipiziana kisasi katika jamii. Mbali na hayo tuliyokuarifu leo, baadhi ya matukio mengine ni lile la Julai 16 maeneo ya kwa Mzungu Mbezi Makabe wilayani Ubungo, ambako Grace Mushi mwenye umri wa miaka 25 alidaiwa kusababisha kifo cha aliyekuwa mpenzi wake Hamis Abdallah maarufu kama Zungu kwa kumchoma moto akiwa ndani ya nyumba. Juni mwaka huu, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Iringa Petronel Mwanisawa, huyo alikuwa tu na umri wa miaka 22, alifariki dunia kudaiwa kuwa alinyongwa na mpenzi wake, huku Julai 12 mkazi wa kijiji cha Chaila wilayani Rombo, John Kawishe alidaiwa kumuua mwanawe Andrew Kawishe kwa kumkata panga shingoni wakati akisuluhisha mgogoro wa kifamilia. Basi baada ya maelezo haya tunaye hapa studio George Chacha. Huyu ni msaikolojia. Ni msaikolojia au mwanasaikolojia?
Mwanasaikolojia na msaikolojia yote ni sawa.
Mwanasaikolojia, yote sawa eh?
Naam.
Asante sana, karibu sana George.
Asante sana.
Mambo haya ya kufanyiwa ukatili naona kila kukicha na kutokana na taarifa tulizozieleza yanazidi kushika kasi tu na sababu zenyewe ni hizo za mapenzi, wivu, migogoro ndani ya familia. Lakini nyinyi wana saikolojia mnaona tatizo zaidi liko wapi? Kwa nini mtu hasa kuua, kumkata binadamu mwenzako masikio, vitu kama hivyo?
Nikiweka katika muktadha ambao tunaweza tukaelewana kwa ukubwa. Mfano kwa tukio ambalo anayehisiwa kuhusika nalo ni mtoto wa familia husika. Kitaalamu hili linaitwa parricide. Parricide ikiwa ni kwamba ni mauaji ambayo yanakuwa yanahusisha mtoto akimfanyia mzazi au ndugu wa karibu. Na anapokuwa amemfanyia baba, hiyo tunaita patricide. Anapokuwa amemfanyia mama tunaita matricide. Sasa kuna mazingira makubwa matatu ambayo huwa yanaweza kuchocheza vitendo hivi vya kuuana. Tukio la kwanza linakuwa linahusisha mtu ambaye tunasema ni severely abused offender, yani kwa maana kwamba katika malezi yake na ukuaji wake wote yeye amekuwa ni mtu ambaye hata yeye pia ni mhanga wa ukatili. Kwa hivyo kuwatendea wengine ukatili anakuwa anaona kama ni jambo la kawaida. Mwingine atahusishwa zaidi na vitu tunaita severe mental illness, kwa maana kwamba wapo watu ambao toka wanazaliwa mpaka wanakuwa wamepitia kwenye changamoto ya kuwa na magonjwa ya afya ya akili. Sasa kwa sababu magonjwa haya ya afya ya akili mengi huwa yanatokea katika umri mdogo, kuna ile tendency ya jamii kuona kwamba hili ni jambo la kawaida. Kwa mtu anakuwa na hizo tabia, anakuwa termed na majina tofauti tofauti, labda huyu ni mkorofi, labda ni jasiri, anapenda kushika visu, lakini kumbe ni mtu ambaye yupo kwenye dunia tofauti na dunia ambayo sisi wengine tuna operate. Lakini mazingira ya tatu ni watu ambao tunawaita ni antisocial tabloids, kwa maana kwamba hawakupewa nafasi ya kuchangamana na jamii, hawakupewa nafasi ya kutengeneza mahusiano mazuri na wanajamii wengine. Kwa hiyo waliishi kwenye dunia ambayo waliamini kwamba wanatakiwa kutoka, lakini wanatoka vipi? Ndipo ambapo wanajikuta wanachukua maamuzi ambayo si sahihi na yanakuja kuleta haya matukio ambayo tunayaona leo.
George, watu wa aina hiyo nyinyi wana saikolojia mnawasaidiaje?
Mara nyingi sana tiba za changamoto za afya ya akili ama magonjwa ya afya ya akili ama kuwa na changamoto za mtu ambaye amekulia kwenye mazingira yaliyomnyima yeye kuwa connected na uhalisia, tunaita dissociative disorder. Yani hakuna namna ambapo mawazo yake, hisia zake, fikra zake pamoja na uwezo wa kufanya maamuzi ulikuwa unaendana kwa ukaribu na uhalisia uliopo. Tunawasaidia kuwa connect na huo uhalisia ambao wameupoteza. Sasa hii inatokea katika nyanja kubwa mbili. Inaweza ikafanyika kwa matibabu ya kisaikolojia ama ikafanyika kwa matibabu ya dawa ambayo tunaita pharmacological interventions.
Haya masuala tumekuwa tukiyazungumza mara kwa mara na wanasaikolojia wakija hapa wakizungumza kama hivyo mnavyozungumza. Kwa nini kwa fikra zako haya matukio yanaongezeka?
Kwa maoni yangu binafsi ni pale ambapo wanajamii ama watu wote huwa tuna focus zaidi kwenye matokeo. Yaani tunaangalia kwenye kilichotokea badala ya kuangalia chanzo cha tatizo husika. Na unapotaka kudeal na tatizo lolote lile, ni lazima kwanza uondoe kile ambacho ni chanzo. Lakini sisi tumefocus zaidi kwenye matokeo. Mfano, tutakuta mtu kama hivi amemkata mke wake masikio, tutamfunga jela. Lakini je, tuna uhakika gani baada ya kutoka atakuwa amebadilisha huo mtazamo ambao alikuwa nao kuhusiana na hicho ambacho alikikuta? Sasa ni namna ambavyo tutakuwa tunaangalia mzizi wa tatizo ulipo na kuondoa huo mzizi, halafu tukaacha kufocus kwenye matokeo. Nadhani hivi vitendo vitapungua. Lakini pia ni kwa namna tu ambavyo tunaishi kwenye dunia ambayo sasa hivi kila mtu anapambana kwa namna yake kujijali yeye kwanza kuliko watu wengine. Kwa hivyo ni kurudisha ule ujamaa ambao naweza kusema ni kama unapotea, ili kuwa na ile hali ya utu, kwa sababu utu unapokuwa umetokwa ni mara nyingi sana kukutwa na matukio kama haya. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na mtu ana strive ili aweze kufanikisha jambo lake lolote lile kwa gharama yoyote ile, atajikuta anafanya haya matukio. Lakini kukiwa na means ambazo zitamfanya mtu amini kwamba ili niweze kufikia hapa nitafika, lakini bila kumuumiza mtu mwingine, itakuwa ni rahisi sana kuyapunguza haya matukio.
Tukushukuru sana George.
Asante sana.
Asante sana. Ni George Chacha huyo mwana saikolojia. Hii ni Azam News.